Hello my people. Yes, karibu katika chaneli yangu ya Obrac TV. Leo nimekuandalia mambo makuu manne ambayo yatakufanya ufurahie mahusiano yako. Lakini kabla sijaendelea, napenda kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video yangu hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata video zangu mpya zitakapotoka. Jambo la kwanza ambalo litakupa furaha katika mahusiano yako ukilizingatia ni kumsikiliza na kumheshimu mwenzi wako. Mahusiano yenu yanapaswa yawe kama pedo za baskeli ambayo moja inakuwa juu na nyingine inakuwa chini. Kwa kufanya hivi yanaweza kustawi vyema. Lakini mkitaka kila mtu awe juu, my friend, niamini mahusiano yenu hayatofika mbali. Kwa hiyo utakapomwona mwenzi wako amekuwa juu au anataka awe juu, wewe jishushe, jinyenyekeze, ndipo mahusiano yenu yatapata kusonga mbele. Lakini jambo la pili ni mawasiliano. Nchi ya mawasiliano katika mahusiano ni msingi wa mahusiano. Mawasiliano husaidia kukuweka wewe karibu na mwenzi wako. Jitahidi kutumia lugha nzuri katika kipindi mnapowasiliana. Kwa mfano, unamtia moyo, unamliwaza, unambembeleza. Nakwambia kila mtu katika ulimwengu huu anahitaji kubembelezwa, kujaliwa, ajione ni wa kipekee na ana thamani kubwa katika huu ulimwengu. Lakini kwa bahati nzuri teknolojia imesaidia pakubwa katika issue ya mawasiliano. Kwa sasa hivi unaweza ukampigia mpenzi wako simu, mnaweza mkachati. Kwa kufanya hivyo utasababisha kapo yenu izidi kuwa yenye furaha na amani siku zote. Lakini jambo la tatu ni kuwa na future plan. Future plan hii inasaidia kapo nyingi kudumu, kwani malengo ya mbele yanafanya kapo yenu iwe na mwelekeo juu ya maisha ya baadaye. Kuweka malengo kutawafanya kwanza kuwaza mbele, sio tu kila mnapokutana mnawaza habari ya mapenzi. Mahusiano ya namna hiyo yanayowaza habari za mapenzi tu kila mara hayawezi kufika mbali. Utafiti unaonyesha kwamba mahusiano yanayodumu kwa muda mrefu basi ndani yake kuna future plan, hasa katika uchumi. Lakini jambo la nne, peaneni muda. Sio kila muda mnatakiwa muwe pamoja. Hii itapunguza hali ya kumisi mwenzio, na kwa sababu mko pamoja itasababisha na kujiona kwamba mwenzi wako hakupendi. Kwa hiyo mnatakiwa mpeane muda, lakini katika kupeana muda hii siwe sababu ya wewe kukatisha mawasiliano. Unatakiwa, ingawa mmepeana muda, huwa unampigia simu, unamtumia SMS. Kwa kufanya hivi utasababisha kapo yenu izidi kwenda mbele na kuwa na furaha kubwa. Lakini